Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwa na mjadala hasa mara baada ya jana katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndugu John Mnyika kutoa na kutangaza kwa umma maazimio kadhaa na maamuzi kadhaa yaliyofikiwa na kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Moja ya maazimio yaliyofikiwa ni kuwafukuza wanachama wabunge wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini baadaye jioni jana hiyo hiyo, SPIKA wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Ndugai akiwa bungeni akatoa msimamo wake ya kwamba wabunge hao wasiwe na wasiwasi na kwamba maamuzi hayo yaliyofanywa hayawezi hata siku moja kutekelezwa. Baada ya kauli hiyo, kumezuka mjadala mpana ndani ya taifa letu la Tanzania, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakijadili, je, ni nani aliye sahihi? Ni spika au ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Na je, msimamo wa spika unaendana na katiba na sheria za nchi au anakwenda kinyume na katiba na sheria za nchi? Ndugu zangu, mimi ninaomba nichambue jambo hili kwa upana wake na kuitafasiri sheria kwa upana wake. Ndugu zangu, msingi wa maamuzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo unatokana na kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe alipotoa maagizo na maelekezo kwa wabunge wa CHADEMA kutokuhudhuria vikao vya bunge linaloendelea mjini Dodoma, bunge letu la bajeti, kwa madai ya kwamba kuna korona ndani ya bunge, manake kusambaa kwa virusi hao wanaosababisha ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo akawataka wabunge wake wakae karantini na wasiendelee na vikao vya bunge vinavyoendelea. Sasa swali la kujiuliza, je, agizo alilotoa Bwana Mbowe ambalo ndio msingi uliopelekea kikao cha CHADEMA na kutoa maamuzi haya ni agizo halali kisheria? Na je, mbunge ambaye hatatii au hakutii agizo hilo anaweza akaadhibiwa kwa namna yoyote kisheria? Haya ndio maswali mawili naomba tujiulize Watanzania tunapoendelea na mjadala huu. Je, agizo alilotoa Bwana Freeman Mbowe la kuwazuia wabunge wa CHADEMA kutokuhudhuria vikao vya mkutano huu wa bunge la bajeti unaoendelea Dodoma ni sahihi kisheria? La pili, je, mbunge ambaye hakutii agizo hilo anaweza akaadhibiwa kwa namna yoyote na chombo chochote kwa sababu ya yeye kutokutii agizo hilo? Ndugu zangu, niseme kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni za kudumu za Bunge, wajibu wa msingi wa mbunge yeyote ni kuhudhuria vikao vya bunge na vikao vya kamati za bunge. Hilo ni jukumu la msingi la kikatiba na kikanuni. Kwa maana hiyo, mbunge yeyote yule ambaye anashindwa kuhudhuria vikao vya bunge au vya kamati bila sababu ya msingi na bila ruhusa ya spika, anakuwa amekwenda kinyume na sheria na katiba ya nchi. Sasa agizo lolote lile linapotolewa na mtu yoyote, lile limetolewa na chama cha siasa au kiongozi wa chama cha siasa, ambalo linawataka wabunge kutokuhudhuria vikao vya bunge, kwa lugha nyingine ni agizo ambalo linawataka wabunge kukiuka katiba na sheria za nchi, agizo hilo ni batili. Agizo alilotoa Bwana Freeman Mbowe la kuwataka wabunge kutokuhudhuria vikao vya bunge, agizo hilo ni batili. Kwa lugha nyingine ya kisheria tunasema ni void ab initio. Maana yake ni kwamba halina nguvu ya uhalali wa kisheria. Kwa nini? Kwa sababu ni agizo ambalo liko kinyume na katiba na sheria za nchi. Sasa swali la kujiuliza, je, Agizo ambalo ni batili kisheria linaweza kutumiwa kama ground, kama sababu ya kupelekea kamati kuu ya CHADEMA kuwavua ubunge wabunge. Kwa kuwa agizo la ndugu Freeman Mbowe lilikuwa void ab initio, lilikuwa batili tangu lilipotolewa, kwa sababu lilikuwa kinyume na sheria, haliwezi likatumika ndani ya chama au hata nje ya chama kuadhibu wale wabunge. Wabunge wote wa CHADEMA wanaoendelea na vikao wamefanya maamuzi sahihi na wamezingatia katiba na sheria za nchi na hawawezi kuadhibiwa kwa namna yeyote. Naomba Tanzania tulielewe hilo. Na kwa sababu maamuzi ya Bwana Mbowe yalikuwa ni batili kuanzia mwanzo, na ndiye ambaye amekuwa bezi ya maamuzi ya kikao cha kamati kuu cha CHADEMA, maamuzi hayo ya CHADEMA pia ya kamati kuu ni batili, kwa sababu bezi ya kikao hicho na maamuzi hayo ni kutokana na wabunge au kutokutii agizo la Bwana Mbowe la kuwataka wasihudhurie bungeni. Hivyo basi, kwa kuwa agizo la Bwana Mbowe lilikuwa batili kisheria, halina nguvu ya kisheria, na maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA yaliyo bezi kwenye agizo hilo na kuadhibu hao wabunge ni batili. Na kwa sababu maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA ni batili, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko sahihi kutangaza hadharani kwamba hata wakipeleka barua hatatekeleza hiyo barua. Kwa sababu gani? Barua yoyote ile na maamuzi yoyote yale ambayo yamefikiwa kutokana na sababu zilizo batili, kutokana na vikao ambavyo vimejadili jambo ambalo ni batili kisheria, maamuzi haya hayapaswi kutekelezwa na chombo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba Watanzania tulielewe hilo, ya kwamba spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko sahihi na wabunge hao ni halali na wanapaswa kuendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia mwanzo maelekezo na maagizo ya Bwana Mbowe yalikuwa kinyume na katiba na kanuni za bunge, kinyume na sheria za nchi. Na kwa sababu yalikuwa ni void ab initio, hayapaswi kutekelezwa na mtu yeyote yule. Spika wa bunge ni spika makini. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni bunge makini linaloendeshwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Mtu yeyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapokwenda kinyume na katiba na sheria za nchi, spika hapaswi kutekeleza maagizo yake. Chombo chochote kile ndani ya chama chochote cha siasa kinachofanya maamuzi ambayo ni kinyume na sheria na katiba za nchi, kinachofanya maamuzi yaliyobezi kwenye sababu ambazo tangu mwanzo zilikuwa ni sababu batili, zilikuwa kinyume na sheria, kinyume na katiba, maamuzi ya chombo hicho hayapaswi kuheshimiwa na mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, maagizo ya Bwana Mbowe yalikuwa maagizo ya kibaguzi na ya kiubinafsi. Ndugu zangu, tumekubaliana kama taifa ya kwamba japokuwa tunapambana na ugonjwa wa korona, tuendelee kufanya kazi. Manesi na madaktari wetu ambao ndio wanahudumia karibu kabisa wagonjwa wa korona na wagonjwa wengine wako kazini, wanafanya kazi. Kwani wao uhai wao hauna maana? TRA wanaokusanya mapato ili serikali iweze kuendelea kutuhudumia na kusomesha watoto wetu bure na kujenga barabara, wako kazini. Ina maana TRA wao hauna maana? Tumekubaliana wafanyabiashara waendelee, wakulima waendelee, mahakama ziendelee, kila mmoja anapambana. Kwa nini wabunge nionekane kwamba wao ni exception? Kwa nini wabunge ionekane kwamba wao ndio wana uhalali wa kukaa nyumbani kwa sababu kuna corona, hawa wengine waendelee kufanya kazi? Maamuzi ya Bwana Mbowe yalikuwa ni ya kibaguzi na ya kibinafsi, na kwa sababu ni ya kibaguzi yanakosa nguvu ya kisheria, hayapaswi kuheshimiwa na mtu yoyote, yanapaswa kukemewa. Na ndio maana nawaambia Watanzania, kiongozi yoyote yule ambaye anatuletea hoja za kibinafsi, anatuletea hoja za kibaguzi kama za Bwana Mbowe, hafai kuwa kiongozi wa taifa hili, hafai kuwa kiongozi katika jamii yetu. Na chama chochote cha siasa ambacho kinakumbatia maagizo ya kibepari, yaani maagizo ya kibepari, mabepari ndio ambao ni wabinafsi na wabaguzi. Tuliwafukuza wakoloni katika mataifa yetu ya Kiafrika kwa sababu ya unyonyaji, kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya ubinafsi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinakumbatia kauli za kibepari, kauli za kibinafsi, kauli za kibaguzi. Chama kama hicho hakifai kuungwa mkono na Mtanzania yeyote. Na mimi nitoe wito kwa msajili wa vyama vya siasa, chama cha namna hiyo hakipaswi kuendelea kukaa kwenye daftari la kudumu la usajili wa vyama vya siasa. Kinapaswa kufutwa mara moja. Chama chochote kile ambacho kinaleta mlengo wa kibaguzi, Hakipaswi kusajiliwa, na kisha kwa kusajiliwa kaja usajili wa vyama vya siasa. Nimuombe msajili wa vyama vya siasa achukue hatua dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kauli za Bwana Mbowe za kibaguzi na za kibinafsi hazipaswi kuunga mkono mtu yeyote yule, lakini na maamuzi ya kamati kuu ya Chadema ambayo ni batili kwa sababu yamebezi kwenye kauli za kibinafsi na za kibaguzi. Maamuzi hayo hayapaswi kuacha kama yalivyo, lazima msajili wa vyama vya siasa achukue hatua kali dhidi ya chama hiki. Tukomeshe tabia namna hiyo. Tunaposema kama taifa tuungane, tufanye kazi, tuzalishe kwa ajili ya uchumi wa taifa letu, huku tukijikinga na kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Alafu mtu mmoja anatokea anazuia wabunge wasiendelee na majukumu yao. Wabunge wasipoendelea na majukumu yao kwenye bunge la bajeti, serikali itawezaje kutimiza majukumu yake kuanzia Julai mosi mwaka huu? Bunge lisipopitisha hizo bajeti, Wizara ya Maji inaweza kuendeleaje na miradi yake ya maji? Wizara ya Elimu inawezaje kuendelea na mpango wake wa kutoa elimu bure? Wizara ya Afya inawezaje kuendelea na mipango yake ya kujenga hospitali na vituo vya afya na zahanati kushirikiana na TAMISEMI kama bunge halitaidhinisha hizo pesa? Kwa sababu serikali haiwezi kutumia pesa mpaka zimeidhinishwa na bunge. Wewe unazuia wabunge wasiendelee kutimiza majukumu yao kwa sababu ya sababu zako za kibinafsi na za kibaguzi, wakati madaktari wetu wanapambana, manesi wetu wanapambana, wanahudumia wagonjwa wa corona. Kwani uhai wa manesi hauna maana kuliko wa wabunge wako? Huo ni ubaguzi wa hali ya juu na ni kauli ambayo inapaswa kukemewa na kila mmoja. Na mimi nashangaa kuona Watanzania ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanashangilia kauli za kibepari, kauli za kimabeberu namna hiyo, ni za kuzikemea na hazipaswi kuungwa mkono na Mtanzania wa aina yote. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu, hebu tuulize kamati kuu ya Chadema, kabla ya kutoa uamuzi wa kuwafukuza wabunge hawa wanachama, waliwapa haki ya kuwasikiliza? Kabla hatujaanza kumlaumu spika, wamepewa haki ya kusikilizwa? Taratibu zimefuatwa za kisheria? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio sheria mama, inapaswa kuheshimiwa na mtu yoyote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba yenyewe ya Chadema inapaswa kutii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, 1977 inaeleza wazi kwamba mtu yoyote hatahukumiwa na chombo chochote au na mahakama au chombo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama hajapewa haki ya kusikilizwa. Hii haki ya kusikilizwa ni haki ya asili, natural justice, the right to be heard, ni haki ya asili, na katiba yetu imeibeba kama ilivyo haki ya asili, imewekwa kwenye katiba ibara ya 13 6a. Tuwaulize hawa wabunge walipewa kopi ya mashtaka yao? Je, walipewa muda wa kujibu mashtaka hayo? Je, walisikilizwa kabla ya maamuzi? Maamuzi yote yale ambayo yanatolewa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kumpa haki ya kumsikiliza mtu ni maamuzi batili kwa mujibu wa sheria, ni maamuzi yaliyo kinyume na katiba, na hatuwezi kukubali mambo kama yaendelee kwenye vyama vyetu vya siasa. Hatuwezi kufanya vyama vyetu vya siasa kuwa genge la watu fulani, haiwezekani. Chama cha siasa kinasajiliwa kwa mujibu wa sheria na kinapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa sheria. Lazima kizingatie katiba na sheria za nchi na katiba zake. Katiba ya Chadema yenyewe iko wazi, someni. Kabla ya kumhukumu mwanachama au kumfukuza, lazima asikilizwe na vyombo vinavyohusika. Kamati kuu imewasikiliza? Kamati kuu imewasikiliza? Hatuwezi kuleta umwinyi na ubabe ndani ya uendeshaji wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa si mali ya mtu fulani, si mali ya ukoo fulani. Kikisha sajiliwa chama cha siasa ni mali ya umma, na ndio maana msajili wa vyama vya siasa ana ruksa ya kuvimonita vyama vyote vya siasa, na kinapoleta mgenge mgenge kinyume na kanuni na sheria na katiba anavifutilia mbali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo si mali ya Mbowe, si mali ya kamati kuu ya Chadema, si mali ya genge fulani ndani ya Chadema. Ni mali ya umma na kinapaswa kuendesha kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria za nchi na katiba ya chama chake. Kwa kuwa wabunge hawakupewa haki ya kusikilizwa, maamuzi ni batili. Mnataka spika atekeleze vipi maamuzi batili? Na ndio maana spika amekuwa wazi kwamba hata kabla hawajaletea barua yao, barua yao ikija is a mere paper, is a mere sheet ambayo haiwezi kutekelezwa. Na mimi namuunga mkono Mheshimiwa Spika, naunga mkono 100% kwa msimamo huo, na iwe fundisho kwa vyama vingine vya siasa ya kwamba hatupasi kuwaonea wabunge wetu. Lakini si wabunge tu, mtu yeyote yule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hupasi kumhukumu kabla ya kumsikiliza. Lazima apewe haki ya kusikilizwa. Hiyo that's the very natural justice ya kila mmoja. Asikilizwe, aelezwe mashtaka yake, apewe muda wa kujibu mashtaka yake na awasilishe utetezi wake. Ndipo baada ya hapo mpime utetezi wake na hoja zake, mtoe maamuzi. Hapo ni sahihi. Lakini hatuwezi kurupuka tu, unaenda kinyume na katiba, unaenda kinyume na katiba ya nchi, unaenda kinyume na katiba ya chama chako mwenyewe, unakwenda kinyume hata na kanuni za bunge, unatoa matamko ambayo ni kinyume na kanuni za bunge, kinyume na katiba, unawalazimisha wabunge wasiingie bungeni.
Sasa kama waingii bungeni wamechaguliwa kufanya nini? Unataka nani atimize wajibu wa kibunge kama wao waingii bungeni? Alafu mwisho wa siku mnakaa vikao vya watu kadhaa, mnahalalisha kauli ambazo ziko kinyume na sheria, kauli ambazo ni void ab initio, alafu mnazitumia kama base ya kuadhibu watu ambao hawakuzitii zile kanuni, zile kauli. Wabunge wa CHADEMA walikuwa wako sahihi, hawawezi kutii maagizo ambayo ni kinyume na sheria. Na mimi nawapongeza sana wabunge wote wa CHADEMA ambao wameendelea na vikao bungeni. Wameonyesha ujasiri na uzalendo mkubwa, na wameonyesha uelewa mkubwa wa sheria, kanuni na katiba ya nchi, ya kwamba maagizo yote yale yanayotolewa na mtu yeyote ambayo ni kinyume na katiba na sheria za nchi hayapaswi kutekelezwa, ni void ab initio. Yaani kuanzia siku ilipotolewa hayana nguvu ya kisheria. Na kwa sababu hayana nguvu ya kisheria hayapaswi kutekelezwa na chombo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi wa spika uko sahihi kabisa, na wala hatupaswi kuleta propaganda zisizokuwa na maana katika jambo hili. Nitoe ushauri kwa vijana na wale wote ambao wako kwenye mitandao ambao wanadhani spika amekurupuka. Hajakurupuka, yuko sahihi kwa mujibu wa sheria. Maamuzi ya CHADEMA hayana nguvu ya kisheria, na spika kama mkuu wa muhimili wa dola, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawezi kutekeleza maagizo ambayo hayana nguvu ya kisheria. Atakuwa spika wa ajabu sana. Atakuwa spika wa ajabu sana. Hata mimi ningemshangaa kama angetekeleza maagizo na maamuzi ya kamati kuu ya CHADEMA ambayo yamebase kwenye amri na agizo ya mwenyekiti ambayo ni kinyume na sheria, lakini hawa wote waliohukumiwa kupewa haki ya kusikilizwa, unayatekeleza namna gani? Spika lazima ajiridhishe kabla ya kutekeleza. Spika sio robot. Ni mtu mwenye utashi, mwenye ufahamu na anayejua nini anachokifanya. Lazima atimize majukumu yake kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Ninamuunga mkono Mheshimiwa Spika na yuko sahihi katika maamuzi aliyoyafanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.